Welcome to my YouTube channel, guys. Thanks sana sana for your support. Mumenisupport vizuri sana. Alafu continue supporting me, msichoke haki, msichoke kunisupport. Okay, leo nataka tuongelele hii voice. Kuna voice imetembea sana. Inasema kuna wasichana walipelekwa kazi na dalala mmoja, wakifika kwa ile kazi wakapata kazi ni ya kupeana vibwenye, ila hawakuwa wanajua. That is the way wameripoti hiyo issue. Wamesema wao hawakuwa wanajua like wanaenda kufanya hiyo kazi. Wao walikuwa wanajua like wanaenda kufanya kazi ya usafi. Lakini kama wewe ni mtu uko na akili yako, ukisikiza hiyo voice vizuri, utatoa vitu mbili tatu hapo. Hautakimbia kusema kuna dalala wengine wanapeana wasichana wanaenda kufanywa hivi na hivi. Ukisikiza hiyo voice, walai utasema kuna dalala wengine. These people, hii ndio kazi yao. Tukiambiana ukweli, these people, hii ndio kazi yao. Kuna mahali walikosania ndio wakaamua kuanikana. Na siwadanganyi. These people, wakati unasikiza hiyo voice vizuri, uisikize tu vizuri, utoe point moja kwa nyingine, moja kwa nyingine. Even kwa group yenye tulikuwa, mimi nakuanga mtu na nyamaza. Mimi issue inaweza kuja leo, siongelelei leo. Ninangoja nione umati inaanguka wapi. Umati yote ilikuwa kwa Darara. Mbona Darara anauza wasichana bila kutaka? Then mimi nilinyamaza, kitu ikaisha kama leo ikaisha, kesho yake nikakuja nayo. Nikaanza kuwatolea point by point, point by point, point by point. Wote walinyamaza. Wote walinyamaza. Wote walinyamaza. Kwa kenye niliwaambia ni ukweli. Hakuna uongo. Hata wewe nataka nikuweke hiyo voice hapo, uisikize, alafu nirudi nikwambie mimi nimeona.
Sana anataka nini?
Shida hata ni gani? Hata shida yenye inaingia hapa ni kukuwa Nyambu ananyesha. Nyambu sisi hawafanyangi na huo mbaba, wanafanyanga.
Lakini mi pia nanyesha. Saa mi nitampea na mi nanyesha.
Ni uongo, bibia unyeshi.
Walai,
Ni uongo, bibia unyeshi.
walai,
Kuna ukichungua hapa aki.
walai, Mungu moja, walai, Mungu moja.
Hadi ulikuwa umevaa panti ya purple, stop lying.
Walai nanyesha, mi siwezi mpea juu nanyesha.
Uongo.
Walai, simwambia kuja kuja aone.
Hiyo ni kujitetea because wewe ni msichana. Lama sio tu kulamba kinembe. Unasikia mbona itakunjia, unasikia uwezi.
Ah, mi siwezi by the way. Hiyo si eti nini, mi haiwezi.
Basi ungeniambia cha nimekuramba ukienda kazi basi.
Saa kuja unirambe saa hii.
Shushwa wewe kwa sababu madamu ananipelekesha. Mimi nikazima simu juu sasa mimi nataka nifanyaje?
Sasa sijui tutamfanya aje.
Madam, wewe ni wa madam sikatai. Lakini condition na huyu madam akiwa mnaweza fanya kitu na yeye kweli?
Ah, ah.
Tuongee ni kweli. Hamwezi fanya kitu. And then let me ask you another question. Imeandikwa pale machagara wawili 16 16. Huko kwa hiyo nyumba kuna kazi?
Yes. Kama wewe unatumia akili yako, hutumia akili ya mtu. Umesikiza hiyo voice vizuri. Hapo hakuna mtu halilazimishwa. Hakuna mtu halienda kazi yenye hakukuwa anajua ni gani. Sasa wacha nikwambie, wewe mwenyewe ulikimbia kuripoti kuna dalala anapeleka wasichana kazi, kumbe anawapeleka kuenda kukuliwa na hawataki. Haukusikiza hiyo voice vizuri. Hiyo voice vizuri, hata wewe jiongeze. Usingoje uambiwe kila kitu. Hiyo voice ukisikia, ni watu na hiyo ndio business wamekuwa wakifanya. Na hawa ni watu wanajuana. Hii yenye tuliletewa ati oh, wasichana hata wako wanajua uongo. Huyo ni mwenye kazi. Mwenye kazi anaambia huyo msichana vizuri, wewe ni wa mama. Huyo msichana alienda akarambe mama kibwenye. Kufika akapata mama hananyesha, sasa ikabidi ni apewe baba. Ndio unasikia anasema yeye hawezi. Na huyo darara anamuuliza uwezi funga macho. Meaning ni vitu wamekuwa wakifanya. Alafu anamwambia fulani amekuwa akifanya ni vile hananyesha. Unasikia? Hata huyo darara kwenye huyu msichana ametoka, amemwambia umevaa suruali ya bubble. Amejuaje amevaa ya bubble? Ndio wakuje kwa group waanze kutuambia ati aliwapeleka wasichana wao wanajua. No. Walikuwa wanajua. Walikuwa wanajua na wanajuana darara, na hiyo ni kazi wamekuwa wakifanya. Hapo hakuna mtu alilazimishwa aende kufanya hiyo kazi. Hiyo ndio kazi yao. Sasa kikifika mahali wamekosania, ndio wanakuja kuanikana, wanakuja kuongea vitu hazipo. Mimi nilisema hivi kwa group. Kama wewe ni subscribers wangu na ulinisikia kwa group, nilisema vizuri. Rafiki yako mkiwa marafiki, huwa mnashare vitu mingi sana.
Hata wachawi wakati mnaroga, mnaroga mkiwa wawili. Wakati mnaipa, mnaipa mkiwa wawili. Mkikosana, kuna mmoja anatakanga kujitoa, we mchawi wewe, na yeye ndiye wanaroga na yeye anataka mwalipie mapema, mapema ndio mapema. So these people, hii ndio kazi yao. Wewe mwenye ulikimbia kuanika, hey, kuna dalala anapeleka wasichana, anapeleka kuwauza, au kusikiza hiyo voice vizuri. Tuseme mimi ni mwosaji wa vyombo, vile mnanijua, mimi niko kwa Mwarabu naosha vyombo. Nimepelekwa kazi na dalala, niende nipate kazi ni kama hiyo. Sasa ningekuwa namwambia nini? Mimi ni mwosaji wa vyombo. Hii kazi nimepata hapa, sijawahi iona, lakini kunyesha kunatoka wapi? Hadi mimi ninanyesha. Mimi hangekuwa ananyesha, angefanya. Mimi wamekuwa wamefanya, lakini leo ni vile ananyesha. So msije mtuletee vitu hapa senye asituingii. Nyinyi mkienda business zenyu, nenda mfanye, sikiharibika wacha kukuja kuanikana kutuletea ujinga. Nenda mumalizie mahali mlikuwa. Na wewe mwenye unakutana na voice kama hii, kaa chini uisikize vizuri. Lakini hata najiuliza swali. Kuna mtu alibeba hiyo voice na akaenda na akaanika na akaongea na mdomo yake. Kuna dalala anauza wasichana. Ulisikiza hiyo voice? Ulisikiza? Na kama ulisikiza hapo kuna mtu amerasimishwa wewe, ukisikiza mpaka mwisho, hata usisikize mwisho, anzia mahali inaanzia. Hapo kuna mtu achui mwingine. Vile walisema kwa grupu ati hawa wasichana wako wanajua, ni watu wanajuana, mpaka wanajuana suruali wamevaa. These people they do one job, wanafanya kitu moja. So before uende kuripoti kitu, sikiza vizuri hiyo kitu. Ukipatana na voice, wacha kung'ang'ana nayo tu mbio. Ni sawa? Tunaelewana? Wakuuza vibwenye zenyu, uzeni. Sisi ile kitu tumechoka ni mnauza, mkipata magonjwa, mkipigwa. Sasa kama hawa wataanza kutafutana chuo wameanikana. Wakitafutana utasikia kesho kutwa mwingine aligongwa chupa, tuko kwa magrupu tuchange. Mwingine alidungwa kisu, tuko kwa magrupu tuchange. Sasa hiyo ndio kazi yetu sisi. Sisi ni kuletewa voice kama hiyo, alafu kidogo kidogo tuletewe mchango. Hiyo ndio kazi tunafanya. Wasichana, wamama, kwanza hakuna wasichana, ni wamama. Tulitoka Kenya tukakuja kazi ya nyumba. Si ati kazi za nyumba zimekosekana, kazi za nyumba sipo, lakini mmependa shortcut sana. Mmependa shortcut. Mmependa shortcut. Na hii shortcut ndio inaenda kutumaliza, kusema ukweli. Halafu kitu kingine, kitu mnakuja mnakosea. Imagine nyinyi, mimi nasemanga ule Mkenya wa kwanza kupeana hii kibwege ndiye aliharibu hii Saudia kabisa.
Hapana, si ati nasumbua, lakini na mbaba mi siwezi. Wewe ni wa madam, wewe ni wa madam, sikatai.
Sababu hiyo nyumba yenye wanaenda wanafanya hivyo, msichana wa kazi akiletwa hapo katae kupeana, sio ndiye ananyongwa.
Lakini question ni huyu madam akiwa mnaweza fanya kitu kwenu.
Huyo ndiye anakuliwa by force, anauliwa.
Hamwezi hamwezi fanya kitu. And then let me ask you another question. Nimeandikwa pale machagara wawili 16 16.
Huyo ndiye anakuliwa by force na kuuliwa.
Huko kwa hiyo nyumba kuna kazi.
Jamani, wamama wazee, ni watu wakubwa.
Kati ya machagara wawili, kila mtoto yake.
Nitawaekea picha hapo, watch mpaka mwisho na kuwekea picha huko mwisho waone. Si watoto.
Sasa mbona mna
Ni watu wakubwa. He, Mungu wangu. Hata amuogopi. Amuogopi. Mi kwanza I'm sorry to wale watu wenye walisikiza hii voice. Imagine ina group iwala tuko watu kama 1000. Na 1000 wote hakuna mtu angerefusa akili yake aseme ah ah. Hapa tumeambiwa hawa wasichana wako wanachea udarara. Darara anajuaje msichana amevaa suruali purple? Mbona anasema hapa kuna nyambu? Na huyu msichana mbona anajua nyambu kama amepelekwa mahali ya chui? Msichana amekubali vizuri, yeye alikuwa amekuja juu ya mama na mama hananyesha. Meaning hiyo ndio kazi wamekuwa wakifanya. Meaning akitoka alikuwa ameambiwa, lakini akafika pale akapata ni baba anataka kushughulikiwa, sasa si mama. Ndio kikaumana. Sasa hapa mnakuja mnaanika mmoja. These people mnafaa muanike wote. Mimi nawaeka hapo wote. These people you need to anika both wote. Si ati mnaanika mmoja. Mimi nasemanga kwa group, mtu akileta voice isikize mpaka mwisho before uibebe, uende uiweke, uropoke venye unataka. Na hawa watu wa group, hawa watu imagine watu wameenda wamefanya malaya zao, wamefanya malaya zao. Sasa unakuja kutupepa ujinga saa yenye wamekosana wanatuletea na ni vitu zao wamekuwa wakifanya. Ni vitu zao wamekuwa wakifanya. Wewe unisikie usinisikie ni vitu zao. Lakini wewe kama uko na akili, usikize hiyo voice vizuri, hakuna mtu amerasimishwa hapo. Na huyo dada amemuuliza aje, ama ni vile wewe umezoea tu kuramba vibwenye sasa huwezi taka mchuru siku nyingine. Akasema meaning hapo sasa ni wapi ya chui? Ni nani mgeni ameletwa hapo kwa kasi ya chui? Imagine hapo kuna sauti ya Darara, kuna sauti ya msichana huyo mwenye anadanganya alipelekwa kasi ya chui. Lakini unasikia anasema vizuri aje?
Hapa kukua nyanya ananyesha.
Mama ananyesha.
Angekuwa ananyesha wangefanya.
Wafanyi na huo mama wanafanyanga.
Unaelewa? Na mimi ninanyesha.
Mi pia nanyesha. Sasa mi nitaongea na mi nanyesha.
Angekuwa angefanya na huyo mzee. Anauliza umeona huyo mzee? Eh, nimemuona.
Uongo, unyeshe.
Alafu hakuwa anajua Kenya ameenda.
Walai,
Mko hapo mnaanika vizuri kabisa. Hawa watu wanafaa kuanikwa wote. Hawa watu wanafaa kuanikwa wote, si ati
Uongo, unyeshe.
walai,
mmoja. Na hao watu, toa hiyo jina Dalala
Ujichemshe hapa aki.
walai, Mungu moja, walai, Mungu moja.
hapo. Hao si madalala, hao ni malaya.
Umevaa panti ya purple, stop lying.
Hao ni malaya wauzaji wa nyanya.
Walai nanyesha, mi siwezi mjatu nanyesha.
Hakuna Dalala hapo.
Walai, simwambia kuja kuja aone.
Tuambiane ukweli bila kudanganyana.
Because wewe ni star.
Anyway, kila mtu auze kitu yake.
Lama sasa kulamba kitu.
Uzeni kitu yenu polepole, hakuna mtu anawauliza.
Unasikia mbona itakunjia unasikia wivu.
Uzeni kwa heshima.
Mi siwezi by the way, hiyo si eti ni nini, haiwezi.
Wacha kwenda mkiuza, mkikosana, mnatuletea kwa grupu, mnakuja mnatudistaff wengine hapa tuko na manyege asiishi.
Watu ungenipigia chini nimekuramba ukienda kazi basi.
Saa kuja unirambe saa hii.
Tunakubaliana mpaka hapo? Kama wewe unajua ulienda ukaanika hiyo voice na ukasema kuna Dalala anauza wasichana.
Sasa unanipelekesha. Mimi kanipeleka nifanyaje?
Sasa tunamfanya aje?
Ah, utumie akili mani. Yaani utumie akili. Au utumie akili. Yaani umesikia hiyo voice kutoka 1 mpaka mwisho. Umesikia kenye Dalala anasema, ukasikia kenye msichana anajibu, ukasikia kenye huyu mwingine anajibu, alafu ukasema Dalala anauza wasichana wenye hawajijui. Wapi? Hapo ni nani ajijui sasa? Ni nani ajijui? Hapo hakuna mtu ajijui. Wewe mwenye umeenda kuanika kusema kuna Dalala anauza wasichana bila kujua, wewe ndio mjinga, wewe ndio msensi. Umeingilia biashara ya wenyewe wenye uchui. Ungesikia hiyo voice vizuri kutoka 1 mpaka 2, mwambie mwenye voice, wewe fanya kazi yenu vile mumesi mkifanya. Hata wewe mwenyewe unaijua. Wacha kutuambia uijui. Mwambie mtu kweli. Akaa kuijua. Lakini nyinyi mlienda mkaegemea hiyo side moja ya Dalala. Mnaegemea aje Dalala mwenyewe anaeleza mwingine kazi vizuri. Wewe ulienda hapo juu ya mama na anaitika. Yes, nilikuja juu ya mama lakini mama ananyesha. Sasa nifanye aje? Unasikia? Alafu anasema yeye hakuwa anajua. Hakuwa anajua aje. Aliambiwa usafi, usafi inatoka wapi aje? Usafi inatoka hapo wapi? Mmesikia akitamka usafi, akiongea na Dalala, hajatamka usafi. Ameuliza Dalala vizuri, ulinileta juu ya mama. Meaning ulileta juu mara yetu ya kawaida tumezoea nilambe mama kipwenye, lakini nimepita hapa nikapata mama ananyesha na mimi nanyesha. So hatuwezi fanya kitu. Ule akamwambia funga macho shughulikie baba. Akasema baba naye siwezi. Baba naye siwezi, baba naye siwezi. Ule akamuuliza si unaona vile amesupa huyu hata hawezi.